Ninakusalimia mpendwa msikilizaji na karibu katika kipindi. Jina langu ni Mchungaji Raphael Maina kutoka kanisa la CFF Makutano Meru. Ni furaha yangu kukuletea ujumbe huu wenye mada urejesho. Msikilizaji, ni nini kile umepoteza katika maisha yako? Je, ni ndoa? Ni biashara? Ni kazi? Au ni imani yako katika Bwana wetu Yesu? Nyakati tunazoishi ni zile ambazo kila siku tunakata tamaa kwa sababu ya kupoteza hata wapendwa katika dunia au dhambi. Mungu wetu ni Mungu wa urejesho, na yeye hurejesha mara zaidi ya kile ama ya vile ulivyokuwa navyo. Ndiyo maana nimekuandalia ujumbe huu wenye mada urejesho. Andiko letu litatoka katika kitabu cha Amosi sura ya 9 na mlango ni wa 13, na tutalisoma punde tu baada ya wimbo wa kwaya ya Neema Nikurejeshe.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia oh, anasema yaliyoibiwa, nasikia kwa sauti yake, anasema yaliyoibiwa, anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, anasema nikurejeshe, nikurejeshe, anasema nikurejeshe, anasema nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu. Come on, somebody, let me see you dance.
Baada ya kusikiliza wimbo huu, hebu tusome andiko letu kutoka kitabu cha Amosi 9, mstari ni ya 13 hadi 14. Maandiko inasema, angalieni siku zinakuja, asema Bwana, ambazo huyo alimaye atamfikiria afunaye, na yeye akanyangaye zabibu atamfikiria apandaye mbegu. Nayo milima itadodoza divai tamu, na vilima vyote vitayeyuka. Nami nitawarejesha tena watu wangu Israeli waliohamishwa, nao wataijenga miji iliyoashwa maganjo na kukaa ndani yake, nao watapanda zabibu katika mashamba na kunywa divai yake, nao watazifanya bustani na kula matunda yake. Maandiko mahali tumesoma ni wakati Waisraeli, ama wakati huo Israeli kulikuwa kunapitia changamoto ya aina yake, ambao watu walikuwa wanafinyiliana, na kwa sababu ya kufinyiliana Bwana akawatawanya watu wake kwa mataifa tofauti, akawauza. Wenye kutawanywa hawajui kwa nini wanahama wakielekea kwingineko, lakini ni Bwana anafanya hivyo kwa sababu wamefanya kufinyiliana, Wamefanya hakuna mtu anaangalia mwingine wala hakuna mtu anahurumia mwingine. Na kwa ajili ya hiyo Bwana akawauza watu wake ama wakawapeleka kwa mataifa mbalimbali ambao walienda kuteseka na kupata hali gumu. Lakini anasema hivi ya kwamba nao watu hawa mioyo yao itakapojirudia, nami nitawarudisha, nitawarejesha watu wangu wa Israeli niliowahamisha. Ningependa nikwambie hivi, kama umepoteza, tafuta uso wa Bwana, maana wao waliopotelezwa katika mataifa mbalimbali walipotafuta uso wa Bwana aliwarejesha. Ningependa nikupatie aina tatu za urejesho ambao Bwana huwa anafanya. Ikiwa umejikuta katika moja ya hizi hali, tutatafuta uso wa Bwana na ataweza kuturejesha. Aina ya kwanza ya urejesho inaitwa urejesho wa maisha. Na ningependa nikwambie maneno haya. Watu wamepoteza maisha. Unashikana na mtu anakuahidi ya kwamba atakuoa. Miaka inasonga, miaka inasonga, miaka inasonga, na mwishowe unajikuta ya kwamba ameoa mwingine. Unakuta ya kwamba umepotezewa maisha miaka mingi. Nataka nikuambie, huenda sio kwa njia hiyo, umejikuta umejiigiza ama umejipata kwa ulevi, na hata we mwenyewe unashindwa ni vipi nilijikuta mahali hapa ama niliingiaje katika hii hali ya ulevi. Ningependa nikwambie haya. Baada ya kuingia kwa ulevi, unakuta ya kwamba umepoteza miaka katika ulevi. Wewe mwenyewe ungependa kuasha. Anayeweza kukuregesha mahali ulikuwa baada ya ulevi ni Bwana Mungu wa mbinguni. Na ningependa pia nikuelezee ni biashara ya kwamba ulikuwa na biashara ikawa imesimama, mwishowe ukajikuta ya kwamba umerudi chini, ya kwamba maisha yako ikaharibika. Bwana wetu wa mbinguni anaweza kukurejeshea. Kuna watu wamejikuta jela na sio makosa ambao wamefanya. Hata Yusufu aliuzwa na ndugu zake na mwishowe akajikuta ya kwamba ameingia jela kupitia makosa ambayo aliwekelewa na mke wa Potifa. Na baada ya kukaa jela kwa katika kipindi ambacho kinakisiwa ni kama miaka 13, Bwana alipomtoa jela alimregeshea maisha yake. Na sio hiyo tu, alimlipa mara mingi, mara alimfanya mkubwa katika nchi ya Misri. Kuna urejesho unaitwa wa maisha. Ukitizama maisha yako uone umepoteza, nataka umwangazie Bwana siku ya leo, ana uwezo wa kukurejesha. Urejesho wa pili unaitwa urejesho wa kiroho. Ulikuwa na mahusiano na Mungu na kisha baada ya muda ukapoteza mahusiano, yani ukaanguka na ukarudi nyuma. Ningependa nikupee hadithi kidogo ya vijana wa Kora walioandika kitabu cha Zaburi 42. Hawa vijana ni wale wa yule mzee aliyemezwa na ardhi waliopinga Musa wakiwa jangwani. Na hao vijana wao hawakumezwa, wao walitoroka. Na Kora alikuwa kuhani, na hawa vijana walipotoroka Mungu aliwakataa, hawawezi enda kutoa tena dhabihu mbele zake. Ndivyo wakamwandikia Bwana Zaburi 42 ambayo wanasema, kama vile ayala aoneayo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku wewe Mungu wangu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Yaani wana kiu zaidi ya kutaka kurudi mahali pale walikuwa na wamhudumie Mungu tena kama vile ilivyokuwa awali. Na ndio bado wameandika ile Zaburi 84 mstari wa 10. Ile mstari unasema, hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Ningependa kuwa bawabu katika nyumbani mwa Mungu kuliko katika hema za uovu. Hawa ni vijana wanatafuta urejesho wa kiroho, wanatafuta nafasi ya kumrudia Bwana Mungu wa mbinguni waweze kumtolea dhabihu kama vile walikuwa wanafanya hapo zamani. Je, unasikia maisha yako ni kama umepoteza? Hata ukiingia katika hali ya maombi unasikia ni kama Mungu ako mbali sana na wewe, na ulikuwa umezoea kusongea karibu na unampata. Ningependa kukuambia kwamba Mungu ana uwezo wa kukurejesha mahali pale ulikuwa tena. Hoja ni umtafute. Kuna watu wamepoteza kiroho na wangependa Bwana awarejeshe tena. Ningependa nikwambia kwamba Yesu alipofufuka, kwa sababu ya vile Petero alikuwa amemkana, alirudi akamtafuta Petero tena na akaweza kumrejesha. Ningependa nikwambia ya kwamba hakuna mahali Mungu anaweza shindwa kukurejesha. Hata Daudi anatuambia ya kwamba Anasema ya kwamba mkono wa Bwana unaweza toa mtu hata kuzimuni. Ukiwa umeona umepoteza hali yako ya kiroho, Bwana anaweza kukurejesha. Urejesho wa aina ya tatu unaitwa urejesho wa mali, na ningependa nikuambia kwamba maisha haya kuna wakati mtu anajikuta ya kwamba ameenda kwa hasara. Unaweza ona maishani ya kwamba vitu vyako vyote watu wamekudhulumu, umeibiwa, umenyang'anywa, na hiyo mali ulikuwa na duka kubwa sasa imeisha. Ningependa nikwambie Bwana ana uwezo wa kukurejesha. Kuna mtu ambaye anaitwa Ayubu, na tunaambiwa ya kwamba Ayubu vyote vilivyopotea ya kwamba alirejeshewa. Kuna watu wamechomekewa na manyumba, wengine duka zao zimevunjwa, mali zikaibiwa, wengine ni nyumba wamejenga kisha ikaporomoka ikiwa ghorofa ya tatu ama ya nne. Bwana akona uwezo wa kurejeshea mali. Nimekwambia mambo matatu ambayo Bwana hurejesha, na ningependa nikuombee. Ninamwombea msikilizaji aliyepoteza mali, maisha, uhusiano wa kiroho, na ya kwamba Bwana unaweza ama uko na uwezo wa kumrejeshea alichokipoteza katika maisha. Kwa huruma zako ninakuomba ya kwamba umrejeshe msikilizaji wangu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina.
Abudiwa Bwana, tukuka Bwana, heshimika Bwana, tukuka milele. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Unayotenda hakuna mwingine awezaye tena. Unarudishia watu miaka yao waliopoteza. Unarudishia watu miaka yao iliyoliwa na nzige. Ulimrudishia Ayubu miaka yote aliyopoteza, mali yake, watoto wake wote, Bwana ulirudisha tena maradufu, Bwana ulirudisha. Yeah. Nami najua nitarudishiwa miaka yangu, nitarudishiwa iliyoliwa na nzige, nitarudishwa. Hey, yeah. Miaka yangu iliyoliwa na nzige,
Narudisha, narudisha,
miaka yangu iliyoliwa na nzige,
narudisha kwa jina la Yesu.
miaka yangu iliyoliwa na nzige,
Narudisha, narudisha,
miaka yangu iliyoliwa na nzige,
narudisha kwa jina la Yesu.
nasema vyote nilivyopoteza kwa nzige, narudisha, narudisha, narudisha yote.
Narudisha, narudisha, narudisha kwa jina la Yesu.
Nzige wamekula amani ya wengi, Nzige wameharibu afya ya wengi mno. Angalia, imebakia mifupa mikavu. Tazama
Huo ni wimbo wa Gloria Muliro ambao unaitwa Narudisha, ambao umetukumbusha ya kwamba miaka yetu yote ambayo nzige wameharibu tutarudishiwa katika jina la Yesu. Wimbo huo ndio unatufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima, na kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi Jude Mongoli, mimi ni mchungaji Raphael Maina kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship Makutano ya Meru. Ombi langu ni ya kwamba Mungu atakupea urejesho wa vyote ulivyovipoteza katika maisha, ulivyovipoteza katika hali ya kiroho, ama chochote ulichokipoteza, iwe ni mali, Bwana atakuregeshea katika jina la Yesu. Amina.
ipe moyo Bwana anarudisha kwa jina la Yesu.
Narudisha, narudisha,
Yangu iliyoliwa yote,
narudisha kwa jina la Yesu.
miaka